Kamwe.
Upendo wangu na Yesu hauna mipaka kamwe.
Upendo wako na Yesu hauna mipaka kamwe.
Upendo wangu na Yesu hauna mipaka kamwe.
Upendo wangu na Yesu hauna mipaka kamwe.
Yesu hauna mipaka kamwe.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Naona. Kwa hiyo kwa mambo mengine watu wako vizuri, lakini kwa upande wa kumtafuta Mungu, yani huko wamejawa, wameingiwa na uvivu, wamejawa na uvivu. Wanasema nitafanya Bwana baadaye, nitaomba, nitafanyaje? Usifikiria na shetani anasema baadaye nitaenda kumjaribu Bwana, baadaye. Hafanyagi baadaye, yani saa hiyo hiyo anakuvamia. Na nikasema kwamba vita vyetu vimekaa kama vile wanyama wa porini. Jamani, si mnaangaliaga TV? Wanyama wa porini wale wana raha wale. Yaani wanyama wanavuka mto mzito, mto wa maji, wanavuka kwa shida, wanafika ng'ambo, wanakutana na simba. Hivi ni raha pale? Ndio maana nikasema vita vyetu kama mfano wanyama wa porini. Yaani unatoka hapa changamoto, changamoto, unasema nimemaliza, unaenda kukutana na kigingi kingine tena. Kigingi hicho, Mungu nisaidie, nisaidie, unavuka unakutana na kingine tofauti na pale. Sasa usipokuwa na Mungu ndani yako unafanyaje? Nakwambia unaanguka mwereka. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni jana, kanisimulia babangu, kanisimulia leo huyo mzee Kiwele. Akasemaje jana wakati amekaa anataka anywe chai pale mezani, akajisikia tumbo linakata linakata, alafu akajisikia vibaya sana. Akajisikia vibaya sana. Akatamani alale pale pale, akasema hapana, ngoja nijikaze. Alafu baadaye kitu kikafanya kutu, sijui ni tumboni, sijui ni moyoni, alafu jasho likamtoka. Jasho lilipomtoka ndipo akakaa sawa. Ndio asubuhi akawa ananisimulia, nikajua huyu ni adui. Na anapona kwa namna hiyo ni kwa sababu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nilimwambia Mungu kutenganisha kutenganisha marufuku kwa mapenzi yako, marufuku hapana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Maneno ya Mungu yanatuambia tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Kumbe ukinyenyekea chini ya mkono wa Mungu uliye hodari, ndipo Mungu atakapokuinua, ndipo atakapokupa ufahamu, ndipo atakapokuhekimisha. Yaani vitu vyote viko pale, ndipo atakapokuimarisha. Lakini hujanyenyekea, unabaki pale pale. Moabu alibaki hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao hawakwepo, unaweza ukasoma habari hii, iko katika Yeremia 48 na mstari wa 4. Hii habari ya Moabu. Mungu atusaidie. Hatujitumi. Yaani hatujitumi kwamba nimtafute Mungu kwa namna gani. Lakini kwa mambo mengine tuko tayari kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze tena kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaha zake zote. Tunamtwika fadhaha, tunampa Mungu mizigo. Mungu, huu mzigo unanisumbua. Huu Mungu, huu mzigo unanisumbua. Naomba uniondolee tatizo hili. Mungu anaweza, Mungu anafanya. Na hapo ndipo unapoendelea kumjua Mungu zaidi. Sasa Mungu kama hajafanya utajuaje?
Kumbe unapomuomba Mungu kwamba Mungu uniondolee tatizo hili, Mungu akiondoa tayari umepiga hatua, umeshamjua zaidi ya hapo. Na wakati mwingine Mungu huwa anaruhusu majaribu kwa makusudi. Wakati mwingine yani wewe umetulia, huombi, hufanyeje, Mungu anaruhusu majaribu. Majaribu yakikufika ndipo unamtafuta Mungu. Si ndio inakuwaga hivyo wengine? Wakati Mungu anaruhusu kwa makusudi ili umtafute, maana umestarehe sana, maana umejisahau sana. Bwana Yesu asifiwe. Tungejua kama anavyosema nani, Yakobo. Yakobo anasemaje? Furahini katika nini? Mnapoangukia majaribu mfurahi. Lakini sio jambo la kufurahia sana kwamba tufurahi. Mama mchungaji anakataaga na sasa pagumu. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema, ni neema ya Mungu. Kuna maneno mengine yako tena, waraka wa kwanza huo huo, ila ni sura ile ya kwanza mstari wa 5. Ni neno fupi lakini ni zuri. Anasema neno linatuambia kwamba nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari. Bwana Yesu asifiwe. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Sasa nikasema ina maana mtu kama hana imani ulinzi haupo. Maana neno linasema mnalindwa na Mungu kwa njia ya imani. Unapokuwa na ile imani, nguvu za Mungu zinakulinda. Hasa kama huyu mtu hana imani inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Na bado neno linasema usipomwamini Mungu bado ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tumwamini huyu Mungu, maana yeye yuko tayari kutulinda. Yeye yuko tayari kutuepusha na mabaya na kutupigania. Na Mungu anapenda sana uwe unamuitaita, uwe unamsifu sifu. Anapenda sana kinywani mwako uwe unamuita Mungu, unamtafakari. Anapenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sio mtu kusema na wewe unanichosha. Kama mtu utasema unanichosha, hata mtoto tu mdogo nikimbeba nikiona ananisumbua sumbua namkalisha huko, unanichosha bwana. Lakini Mungu wetu sivyo. Mungu huwa anapenda huwa unamuita, na wakati mwingine anaruhusu majaribu ili umuite. Na laiti ungejua kwamba ungeshukuru katika lile jaribu, maana usingemuita wala asingekuepusha katika hilo. Umemuita ndio maana umepona. Umemuita ndio maana amekuepusha. Umemuita ndio maana umefanikiwa. Lakini je, ungestarehe ukasema imetosha, ungebaki katika hali hiyo hiyo? Ila shetani ndio anapenda tubaki katika hali hiyo hiyo, atuponde, atusakate, atutie upofu, yani tubaki katika hali hiyo mbaya, lakini sio makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mara nyingi Mungu huwa anasema sema ndani ya moyo wa mtu. Jina la Bwana libarikiwe. Ukajinyenyekeze kwa Mungu chini ya mkono wake, yeye yuko tayari kukuepusha na hayo, yuko tayari kukunyanyua upate ufahamu, upate akili, upate maarifa. Vyote vinapatikana kwa Mungu, uelimike. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikaa katika hali ya uvivu, katika hali ya mazoea, ndiyo yale ya kusema maji hamwagi machafu, yanabaki hapo hapo. Nilimwangalia yule wa bwawa la samaki nikajifunza kitu, kwamba maji machafu yanatoka, yanatoka, yanamwagika, maji masafi yanaingia, maji masafi yanaizidia maji machafu, maji machafu yanaondoka. Hata kama yatabaki kidogo yale machafu, lakini masafi si yako mengi, tayari yameshatawala, uwezo hawana tena. Yaani maji machafu hamna uwezo tena wa kuweza kuharibu samaki, labda wakafa, hakuna. Nikasema kumbe hata tabia, mtu ana tabia hiyo, tabia sio nzuri ya asili, ile mbaya mbaya iletayo dhambi, ile mbaya mbaya iletayo mawazo mabaya, fikra chafu, ile mbaya mbaya, tabia ile mbaya. Neno la Mungu isipoizidia ile tabia, unabaki hivyo. Nguvu za Mungu isipokuzidia, yani isipoizidia ile imani yako, bado utakaa katika hali hiyo.
Usifikiri watu wanabadilika badilika kwamba amekuwa mzuri. Ameliweka neno la Mungu. Badala itokeze ile tabia ya asili ya dhambi, inatokeza neno la Mungu la neema. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema kitu cha asili huwa kinabaki pale, hakibadiliki. Kipo pale pale, isipokuwa kwa neno la Mungu ndio inaizidia, haina nguvu tena. Asili haina nguvu tena, lakini neno la Mungu na ile nguvu inakuwa ndani yako ndio yenye nguvu, na ndio inapomwamrisha yule adui anaondoka, na ndipo inapomfukuza, na ndipo inapomwangusha, maana una nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini watu wanakwenda kwenda kumtafuta Mungu wanarudi nyuma. Wanakwenda kwenda kumtafuta Mungu wanarudi nyuma. Yaani tu ndio hivyo hivyo, ndio maisha. Ndio hivyo hivyo, anaenda enda anarudi nyuma. Hafiki mahali pale Yesu aliposema kimo. Hafikii pale. Tufikie kimo cha Kristo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii inakutaka wewe. Unajua kujitahidi kumtafuta Mungu mpaka ukafika mahali kubadilika. Na nikasema kwamba ni gharama. Wakati mwingine unaweza ukajihatarisha maisha yako, maana mnapingana na yule adui, maana mnavutana na yule adui. Unataka ubadilike uwe hivi, adui hataki, na wewe unataka hivyo, lakini ni vita, ni vita. Ndio maana nikasema kubali kujihatarisha, hutakufa, hutakufa. Yaani tunapojibidisha hata kama kwa gharama ya namna gani, ndiyo shetani analeta vitisho. Anasema ukifanya hivyo utakufa. Kuna binti moja aliokoka yule. Aliokoka kama ana mwezi sijui na mawiki. Akaambiwa usio unaomba. Yaani ukiwa unaomba utakufa. Usio unaomba. No, adui unaona alivyo na mafundisho mabaya. Yaani ukiwa unaomba utakufa. Sasa akisema aombe, anasema mbona wanatuambia kanisani tuombe? Akiingia kuomba, majaribu ndio yanaongezeka. Sasa ile kauli ya adui asema utakufa, na hehe, kumbe ndio kufa. Mbona majaribu yanaongezeka nikiomba? Alafu anasema nikiacha kuomba, nikikaa tu najisikia kuna amani shwari, hamna shida. Lakini nikiingia kwenye kuomba majaribu yanaongezeka. Na ile kauli aliyosema adui kwamba ukienda utakufa, anaunganishia hapo hapo, unaona sasa, unaona sasa utakufa. Anaacha kuomba, anaacha kumtafuta Mungu. Anasema nitakaa hivi hivi, nikikaa hivi hivi tu mbona raha, hamna shida. Naona adui alivyo mdanganyifu. Ndio maana nikasema wenzetu wale wanafunga ndio mwezi mzima, lakini hawana vita. Hawana vita, mtu asikudanganye, hawana vita. Mimi nimetoka huko. Yaani tunafunga, tunafurahia tu ile jioni ikifika, nasema kufuturu. Yaani vyakula vinapikwa, si mnaonaga? Kuna tambi, kuna wali, kuna sijui kitu gani, yani masahani, mahotpoti. Nafurahia. Jioni tunakula, tunafurahia tu. Lakini usifikiri ipo vita, vita pale hakuna. Mimi nilitoka huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tuliokombolewa na Yesu, jaribu kufunga hata siku moja, hiyo vita yake. Naona ukisema najidhiri labda siku mbili nafunga kwa sababu fulani, vita yake. Yaani usipokazana huwezi upiti. Tuna vita. Ndio maana nikasema jamani, tumefananishwa na wanyama wa porini, hawana amani hata, lakini tuna neema zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukimtafuta Mungu hata ukijihatarisha hautakufa, nikwambia haufi, ila cha moto utakiona. Haufi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tupo, ndio maana tuna afya hii, ndio maana tuna tabia hii, ni kwa sababu ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Zamani sikuwa hivi. Nilipoingia tu kipindi kile mama mchungaji ananifahamu, nilikuwa siko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ukikaa na neno unaliongeza tena, kama aliyesema mtumishi wa Mungu kipindi cha Sunday kwamba nguvu ikipungua ongeza tena, nguvu ikipungua ongeza tena. Hivyo wewe ukilaga chakula unakula chakula alafu basi njaa ikiuma si unarudia kutafuta? Au maji umekunywa, ukishakunywa umekunywa basi utaishi hivyo na hayo hayo, si unatafuta na mengine? Je, rohoni si zaidi? Rohoni ni zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa tunaambia hatujibidishe. Alafu ule mstari wa 16 anasema jiepushe. Anasema jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu. Bwana Yesu asifiwe. Jiepushe na maneno yasiyo na maana. Maneno hayo hayo unayoyaongea sio na maana, utayatolea mahesabu nakwambia. Mtu anakuuliza uko wapi? Niko mjini. Bwana njoo. Nakuja sasa hivi. Dakika 0 tu nakuja. Dakika 0. Dakika 0 yenyewe. Maneno yasiyokuwa na maana utayatolea nini? Mahesabu. Tunaongea kama tunaongea vya simple simple, lakini ndio vinahuaga vinaangamiza watu. Mungu atusaidie. Maneno haya, we sema, Biblia si inasema ndio yako iwe ndio na sio yako iwe sio. Sasa kwa nini useme dakika 0 nimefika? Yaani hata uwe pale tu. Kwanza hiyo dakika 0, hii 0 maana yake unaijua, lakini Mungu atusaidie. Tuache. Maneno yatatolewa mahesabu jamani. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna wengine pia nasikiaga tu na wasikilizaga tu, lakini kwa kuwa nimepata kibali hiki nakisema, ila usikasirike. Bwana Yesu asifiwe. Usikasirike. Kuna wengine hata kanisani hapa wapo, huko mitaani ndio zaidi. Sasa wa hapa kanisani na wenyewe kwa nini wafanye hivyo wakati neno linasema tusiwaigilize, tusifanane, tusifanane fanane na wale? Sasa mbona bado tunayasema sema, kwa nini? Mungu atusaidie. Utakuta watu wawili wanaongea, alafu anaulizwa jambo fulani, kitu fulani umepeleka tu, natoa mfano, kitu fulani umepeleka, anaweza akasema nimepeleka. Umepeleka kweli? Alafu anafanyaje? Unajua, haki ya Mungu nimepeleka, haki ya Mungu. Kwa nini ufanye hivyo? Ndiyo yako iwe ndiyo. Ukisema ndio, asipoamini achana naye. We sema ndio, kama hapana hapana. Huko tuliko kuwa huko kwetu Misri zamani, mimi sasa hivi niko huko, mpaka unafanya hivi, haki ya Mungu, mpaka na mchanga, mpaka na kitu gani ili akuamini. Naona? Na huku bado maji yale bado yanaleta harufu. Naona yale maji bado yana harufu, haijamwagwa bado. Mwambie Roho Mtakatifu amwage. Roho Mtakatifu ayamwage yote, alafu yaingie masafi. Mimi nakwambia hutasema maneno ya upuuzi yasiyokuwa na maana. Maneno hayo nakwambia utayatolea mahesabu. Wewe si Biblia unasomaga, utaweza kuyatolea mahesabu? Mungu atusaidie. Ninaongea kama vitu simple simple hivi, lakini hivi vitu ndio vinawaua watu. Mungu atusaidie. Biblia inasema ndiyo yako iwe ndiyo, sio yako nayo iwe sio. Yaani hivyo hivyo, sio, sikupeleka. Basi kama haamini atajua mwenyewe mimi nimemaliza. Lakini sio mpaka na haki ya Mungu. Una haki gani kwa Mungu wewe? Mungu atusaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Tukubali Roho Mtakatifu amwage maji machafu, amwage yote, yaingie maji masafi. Yale maji masafi, damu ya Yesu ndio inakwenda kukusafisha, ndio inakwenda kukutengeneza. Ndani yake kuna neema, ndani yake kuna uzima, ndani yake iko hekima, ndani yako inakuelimisha, ndani yake inakubadilisha tabia pia. Na neno la Mungu linakaa. Hivi uliwahi kuona samaki anakaaga kwenye maji machafu? Labda kambare. Lakini samaki perege yule anapendaga kukaa kwenye maji masafi, lakini sio maji machafu, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Siku za hatari hizi ni siku za mwisho, ni za hatari. Sijui kwa nini naliongelea jambo hili mara kwa mara, mimi sijui. Na sio kwamba nimepanga, nasema siku za mwisho ni siku za hatari.
Na Mungu wetu huyu aliyesema neno lake linaenda linatimia, kwamba siku za mwisho ni siku Mungu atakwenda kufupisha. Atafupisha kwa ajili ya watakatifu, atafupisha kwa ajili ya waliomwamini yeye 100 kwa 100. Ndio siku zinakwenda kufupishwa. Zisipofupishwa wengi wanaweza wakapotea, lakini Mungu akaona vema afupishe siku ili wengi wapone, ili wewe upone. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana imekuwa siku hizi ni za hatari. Na anasema muda ni mchache. Si unasoma kwenye Ufunuo eh? Shetani anasema muda mchache bwana. Alafu wewe unasema muda uko mwingi. Hauko mwingi hata kidogo. Mungu atusaidie. Ni maneno yaletayo uzima. Jamani, si ndio tunapenda tupone? Roho zetu zipone. Sasa ukipona tu mwili alafu roho yako imekufa, una faida gani? Hakuna faida. Hapa anasema lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake. Tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu.
Niguse.